Tunaanza movie hii tunamwona huyu dogo anakimbia, anamfuata huyu jamaa ambaye anaitwa Roland. Yupo hapa kama mwanafunzi, maana bado anajifunza kushona. Dogo anafika na kusema, kaka Roland, Roland, mpenzi wako Annabel anasafiri na gari tayari imeshakuja kuwachukua. Jamaa kashtuka na kuuliza, unasemaje? Anasafiri? Dogo akajibu ndio. Hao wakatoka nduki. Huyu hapa ndo Annabel na kwa wanamuita Bella. Hataki kabisa kusafiri na kwenda Lagos. Mamake anamfuata na kumuuliza kwa nini analia kana kwamba wanakwenda mjini Lagos kufia huko. Annabel anadai kabisa kwamba hataki kuondoka. Annabel mwanangu, huu ni mwaka wa pili sasa toka baba yako amefariki. Wewe na Zara hamwezi hata kwenda shule. Siwezi kuwahudumia. Kwani tutaishije? Acha twende huko Lagos ambapo kuna ndugu zako wamekubali kutusaidia. Eh? Kubali mwanangu. Annabel akajibu, lakini Roland anatusaidia mama na mambo yatakuwa mazuri. Hebu tumuvumilie. Oh, kumbe haya yote ni kuhusu ule kijana, mtu ambaye hata yeye hajiwezi. Haya niambie, ataendelea kuiba pesa za yule mwalimu wake ili aendelee kutusaidia sisi mpaka lini? Annabel, eh? Hebu niambie. Annabel akashtuka. Mama yake akasema, kwani ulidhani sijui? Annabel anajaribu kuendelea kumbembeleza mama yake akimwambia kwamba jamaa amebakiza mwaka mmoja tu graduate, kisha ataanza kujitegemea na kuanzia hapo mambo yatabadilika, kila kitu kitakuwa sawa. Lakini mama yake hataki kumuelewa kabisa. Wakiwa bado wanaongea, mdogo wake Zara akaja, akajuza kwamba dereva ameshamaliza kupakia mizigo, hivyo wanatakiwa kuondoka. Mama na mdogo wake wakatangulia. Annabel hataki kabisa kuondoka, ila hana namna. Akiwa ndo anakwenda kupanda gari, jamaa akawa ametokea. Akaanza kumsihi na kumbembeleza asiondoke. Akamkumbusha kwamba ni mwaka mmoja tu umebaki, jamaa atamaliza shule, ataanza kujitegemea na kila kitu kitakuwa sawa. Akamsihi sana mvumilie. Annabel akamwambia kuwa anatamani kufanya hivyo, lakini hana namna, hivyo inamlazimu asafiri. Utakapomaliza masomo yako unifuate Lagos, tutakuwa tunawasiliana kupitia ile namba ya mama, na usikose kunitafuta. Vile vile tutakuwa tunakaa kwenye ile anwani ambayo niliyokupa. Please, ukimaliza mafunzo yako uje Lagos, nitakusubiri mpenzi wangu, nakupenda sana. Hawa wakawa wanaagana. Huyu jamaa hataki aondoke kabisa. Annabel alivyokaa ndani ya gari akawa amevaa cheni yake, akamkabidhi mshikaji kama ishara ya upendo juu yake. Mapenzi ni matamu, lakini katika nyakati kama hizi, da, unahisi kama unachoma mkuki moyoni. Yaani inauma. Kwa watu ambao washapitia hizi hali watakuwa wanaelewa ninachokimaanisha. Afu vile vile mimi nashauri wanaume tutafute pesa kwa gharama yoyote, ingawa unaweza kutendwa pia na pesa zako, ila pesa ni muhimu katika haya maisha. Tuambiane ukweli. Hii ni Broken Journey, bonge la movie. Mimi ni Elias Shadrack Kamangira, the guy from East Africa. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. Twende kazi. Baada ya mwaka mmoja, jamaa amemaliza mafunzo yake. Mwalimu akamkabidhi kitita cha pesa huku akimnenea maneno ya baraka juu ya maisha yake. Akamsisitiza aendelee kuwa kijana mwema siku zote za maisha yake. Jioni tunamwona mshikaji yupo getoni kwake, anatuma ujumbe kwa mpenzi wake Bella. Ujumbe unasomeka hivi: Mpendwa Bella, kwa miezi kadhaa nimekuwa nikijaribu kupiga namba ya mama yako lakini haipiti. Nimejitahidi kutuma message ila sijibiwi. Nataka kukwambia kwamba nimemaliza mafunzo yangu na mwalimu amenifungashia chochote kitu. Nataka kuja Lagos kukutafuta na nianzishe duka langu la ushonaji nguo. Nitakutafuta kupitia ile address ulionipa. Akamalizia na kimoji cha kopa. Mapenzi da, hatari sana. Tunaingia mjini Lagos kwao na egusi, bitter leaf soup, okra soup. Niendelee kutaja? We, achana hizo. Jamaa bwana ametimba huko, ana picha mkononi ya Bella, anaulizia kila anayekutana naye. Baada ya kuhangaika kwa masaa mengi bila mafanikio, akafika dukani, akanunua maji, akaomba kiti apumzike. Yule muuza duka akamuuliza, kulikoni? Akajibu, namtafuta mtu. Alipomwonyesha picha, akasema, ni mzuri, ni kama nishawahi kumuona. Jamaa akashtuka, wapi? Sikumbuki ila hii sura sio ngeni. Jamaa akajua hapa napigwa tu. Yule muuza duka akasema kwamba kama amepotea ripoti polisi wamsaidie kumtafuta. Jamaa akasema hapana, ni mpenzi wangu, namtafuta sana. Nimeenda hadi alikokuwa anakaa, ila wameniambia kwamba haishi tena pale. Wanadai nitafutie sehemu ambayo inaitwa Mbega. Utakuwa unapajua? Basi yule muuza duka akawa amemwelekeza sehemu hiyo. Yule jamaa huyo akaondoka zake. Jamaa amehangaika kutwa nzima mpaka giza linaanza kutanda. Ikabidi apande bajaji. Bahati mbaya kumbe ameingia mkenge. Bajaji aliyopanda ni ya vibaka. Jamaa alipoona safari ni ndefu akauliza, jamani mbona hatufiki? Dereva akamwambia hapana, usijali, tumechukua shortcut. Mara kule kwingine mida hii kuna foleni. Ghafla akaanza kugombezwa, wakamchomolea kisu na kumtishia kumchoma, wakamnyang'anya begi lake na kumtupa nje. Hao wakaondoka zao. Huyu binti anaitwa Diora, ni mtengeneza content maarufu hapa mjini. Yeye na watu wake wakiwa njiani wanarudi nyumbani kutoka kwenye kazi zao za kutengeneza content, wakawa wamepita sehemu ya tukio. Basi wakamchukua jamaa na kumwaisha hospitalini. Tunakuja upande wa kina Bella. Walipofika Lagos maisha yakawa mazuri.
Wanaishi kwenye jumba la kifahari. Leo hii bwana tunamwona huyo mamake na mpenzi wake Bella. Huyu mpenzi wake anaitwa Tayo, amekuja kumpitia, wanaenda sehemu. Sasa mama yake akawa anamuuliza bado hajatoka, akaanza kumuita binti yake. Binti yake alipokuja akamwambia, wewe unamchelewesha mgeni, yani kila siku wewe binti yangu sijui ukoje. Ila umependeza. Binti yake akasema asante. Akamwambia lakini mama hivi haukumbuki kwamba? Akamwambia nikumbuke nini sasa? Niambie. Akamwambia Tayo nisaidie kijana wangu. Akamwambia kwa hili mama itabidi nikwambie. Kesho bana ni sikukuu ya kuzaliwa ya binti yako. Mama akashangaa akasema tena ni kweli. Basi hao wakawa wametoka kwenda kujiandaa na sherehe. Akamwambia mama, zawadi zangu nazihitaji. Jamaa akamwambia wala mama usijali, kila kitu nitagharamia mimi. Akamshukuru sana, wakawa wameondoka zao. Huku tunamuona jamaa yupo hospitalini. Diola kaja kumuona. Nesa akamtambulisha kumwambia kwamba huyu ndio aliyekuleta. Sikia, sijaja hapa ili unishukuru. Ni kwa sababu nimesikia kwamba umekataa kula na kutumia dawa. Hivi ni kitu gani ulichokipoteza ambacho kinashinda uhai wako? Jamaa akamweleza kwamba amepoteza kila kitu. Amepoteza pesa alizopewa na mwalimu wake, hata pesa alizopata baada ya kuuza shamba la urithi. Diola akaanza kumpa moyo. Mbona kila kitu utakipata ukiwa bado unapumua? Hayo tunaweza ukayatafuta na ukayapata. Acha kujihukumu namna hiyo. Jamaa akaongea kwa uchungu. Wewe unaniambia hivyo, mimi nitaanzia wapi? Angalia, sina hata hela za kulipia bili za hapa hospitalini. Nimenyang'anywa kila kitu, nimepoteza kila kitu. Hata mtu niliyekuja kumtafuta nimemkosa. Sasa mimi nitafanyaje? Hapo kwanza mimi nitaenda wapi? Wewe unaniambia mimi sioni pa kwenda kabisa. Dora akamjuza kwamba bili za hospitalini zishalipiwa, yani asijali kuhusu hilo. Basi kama atakubali kushare stori yake, atamsaidia kumtafuta mtu huyo. Kwa kina Bella wanasherehekea kwa furaha wakimwimbia, watu wana furaha na shangwe. Hajui kama jamaa yuko hapa mjini anateseka, anahangaika huko akimtafuta. Wao tu ni kucheza mziki kama kawa, yani wana enjoy tu. Haya maisha hatari sana. Tunarudi huku kwa mshikaji. Diola leo kaja na watu wake ili jamaa atengeneze video aeleze kila kitu kilichompata na mtu anayemtafuta. Diola anampa maelekezo, wakaanza kurekodi. Basi jamaa akaanza na kujitambulisha, kusema anapotokea, majina yake, akaeleza jinsi gani alivyomtafuta bila mafanikio na jinsi alivyoibiwa. Kwa kuwa jamaa alikuwa live, watu huko kwenye mtandao wana like na kucomment, wengine wakimuonea huruma. Unajua kila mtu anakuaga na mawazo yake. Mdo wake mtu kamuona, kamwambia dada, mbona unaongelea huku? Akamwambia wewe usinichoshe na mambo yako ya kijinga ya mtandaoni, wewe nakujua tabia zako. Akamwambia hapana, angalia yule mpenzi wako anakutafuta, chukua simu utizame. Alipotizama Isa hakufurahia. Na haya maisha hatari. Jamaa alipomaliza, Diola akamwambia ikiwa bado anakupenda atakutafuta kwa huu ujumbe, alafu umeongea vizuri, ujue nimehisi wewe ni mwigizaji. Jamaa akamwambia hapana, mimi ni maskini tu, fundi cherehani anayetafuta penzi lake. Jamaa haya maisha bana. Jamaa anatia unyonge sana. Aisee hatari. Bella yeye huku anahangaika, anasema kwamba jamaa anataka kuja kumharibia jina. Yaani anataka kuchafua brand yake aliyotengeneza kwa miaka mingi sana. Unaona bwana, hata hakujali kusikia jamaa alipitwa na mateso. Yeye anachodai tu ni brand yake. Mama yake na dada yake wakamwambia wewe usipotoka na kuongea chochote, jamaa stori yake itapuuzwa, hakuna yeyote ataamini, watajua ni wale watu wanatafuta lishe, wale watu wanatafuta ugali. Hiyo wewe mpotezee tu. Muda kidogo video ikaanza kutrend. Diola akamwambia unaonaje tufanye kama series? Yaani nawezi kasaidia pia na ukapata kipato. Jamaa akasema hapana, nimefanya hivi kwa ajili ya kumtafuta. Sidhani kama atafurahia mimi nikiendelea kutengeneza video za kumuongelea. Bado nampenda, sitaki kumfanya ajisikie vibaya, sitaki kumkasirisha mpenzi wangu. Diola akamwambia hapana, sio vibaya, tutengeneze pesa na utakuwa umefanya kitu kizuri, maana utakuwa umeoa ndege wawili kwa jiwe moja. Utakuwa umepata pesa pia umekutana na mpenzi wako. Jamaa akagoma. Diola akambembeleza hadi akamwambia tufanye mkataba, niwe nakupa pasenti kadhaa. Jamaa akakataa kabisa. Diola akawa amekasirika na kuondoka zake. Baada ya siku 10 bila mafanikio, Diola akamtafutia kazi ya car wash. Diola akachukua watu wake wakawa wamemkuta kazini kumfanyia interview. Wanamhoji kuhusiana na mpenzi wake. Bado hajajitokeza, lakini bado nasubiria. Akamuuliza na hapa sasa ilikuwaje? Akasema hapa kuna msamaria mwema ameniajiri, amenipa kazi ili niwe napata chochote kitu. Si unajua maisha ya mjini, siwezi kukaa bila kufanya chochote. Basi watu wakiangalia hizo video wanamuonea huruma mshikaji, wanaongea maneno, wengine wanamponda sana Bella. Bella naye akiona anajisikia vibaya kabisa, anakeraika, anaona jamaa anaendelea kumchafua. Ila kwa kuwa video zilikuwa zina trend, Diola akazidi kumsisitiza jamaa wafanye partnership, waweze kutengeneza kitu kikubwa zaidi. Jamaa akawa anakataa, akawa anasema mimi sipendi kufanya hivyo, mpenzi wangu nampenda, sipendi kumfanya ajisikie vibaya. Kama ataona atanitafuta tu, najua bado ananipenda. Diola akaendelea kumforce. Jamaa akamwambia wewe unajali tu content zako, hata unaonekana hujui chochote kuhusu mapenzi. Wewe hujawahi kupendwa, hujawahi kupenda. Yaani ni kama wewe hujawahi kupenda au kupendwa. Wewe ni mtu wa aina gani? Diola aliposikia maneno yale alijisikia vibaya sana. Akamwambia wewe usijaji kitabu kabla hujakisoma ndani. Huwezi kujua nimepitia mangapi. Jamaa akataka kuomba samahani. Diola akanyanyuka na kuondoka zake. Leo Bella na mpenzi wake Tayo amekuja kumwona jamaa. Jamaa alipomwona akamkimbilia. Bella akamsukuma. Akamwambia wewe bwana sikupendi tena.
Wewe mbona unanifuatilia? Acha kunifuatilia. Jamaa akajaribu kumkumbusha ahadi zao. Akamwambia nakumbuka radha ya umaskini na sitaki tena kurudi huko. Tafadhali, nampenda Tayo, sikupendi tena wewe. Hebu jaribu kumove on. Jamaa akajaribu kubembeleza, akamwambia hapana, haiwezekani. Tena koma, koma kutengeneza hizo content zako. Unachafua brand yangu. Hujui nilivyoitengeneza kwa wakati mgumu. Tafadhali nakuomba, move on, endelea na maisha yako, achana na mimi. Aisee, jamaa alijisikia vibaya sana. Bella alipotaka kuondoka, jamaa akaichomoa ile cheni. Bella akamwambia baki nayo hiyo, sitaki hivyo vitu vya kimaskini, baki navyo. Diola naye aliumia sana, akamwambia watu wake waache kulikodi. Yaani huku watu wanaongea vibaya sehemu ya comment, wanamtukana, wengine wanamshauri jamaa muoe Diola, wengine wanasema binti kaona pesa, wengine wanasema toa sampampa. Yaani huku sehemu ya comment huku maneno jamaa akawa anatukana, wengine wanamwonea huruma binadamu. Hatari sana. Kitendo cha jamaa kukataliwa kilimuumiza sana Diola, akawa amemchukua na kumpeleka kwake. Wakaanza kunywa ili apoteze mawazo. Akaanza kumhadithia story, akamwambia nami niliumizwa, niliachwa siku moja kabla ya ndoa yangu. Ndio maana nilikuwa najaribu kukusaidia ili kumpata mpenzi wako, maana najua maumivu ya kutendwa. Sasa wewe uliniumiza kipindi uliponiambia kwamba sijui kupenda wala kutendwa, ndio maana niliumia sana. Jamaa akajaribu kutaka kuomba msamaha. Diola akawa amenyanyuka zake akaenda chumbani. Baadaye bwana Diola aliporudi akamkuta jamaa amelala hapa sebuleni. Diola akamchukua akampeleka chumbani. Jamaa anajishtua asubuhi anasema, mbona nimelala hapa? Anajichungulia anakuta na nguo. Akasema, we, kuna nini kimetokea? Akamwambia hakuna chochote. Mimi siwezi kukufanyia hivyo. Nguo zako nimempa mtu ambaye anafua nguo na kuna mpya, ngoja nikuletee uvae. Akawa amemletea nguo akavaa. Basi wakawa wamekaa mezani wanakula. Akamuuliza, sasa baada ya hapa utafanyaje? Jamaa akasema nitakapolipwa kule kazini itabidi nirudi zangu nyumbani. Akasema hivyo tu, na zile ndoto zako za fashion ni vipi? Inabidi upambanie ndoto zako. Kwa nini unafikiria mawazo hayo ya kurudi huko? Usikubali kushindwa bana. Jamaa akasema mimi sina namna. Binti akasema hapana, mimi nataka kukusaidia kama upo tayari lakini. Jamaa akamuuliza lakini kwa nini unanisaidia? Unaonekana una roho nzuri sana na mimi. Binti akajikuta ameropoka. Akasema ni kwa sababu nakupenda. Baada ya kusema vile, Diola akawa amesikia aibu. Akatoka akaingia chumbani. Jamaa akamfuata akamwambia hapana, huna haja ya kusikia aibu. Mbona mimi kwako pia kama nimekupenda hivi. Penzi ndo limekolea. Jamaa ameanza kazi yake ya fashion. Akawa anajiuliza wapi atatoa pesa. Diola akamwambia kwamba kuna pesa ambayo alimwekea takriban milioni 4 katika zile content walizokuwa akitengeneza. Yeye japokuwa alikataa kusaini mkataba, yeye alimtengenezea mbinu ya kuwa anamwekea hela yake pembeni. Jamaa alifurahi sana. Wakakumbatiana kimahaba, afu akaanza kumuonyesha design zake. Yaani hadi raha. Baada ya miezi 8 tunamuona Tao na Bella wakiingia kwenye duka fulani, wanaulizia nguo zao za harusi, maana wanapanga kuoana. Wakaambia kwamba bosi hayupo, ameenda Dubai kikazi, ila mke wa bosi atawahudumia. Kumbe Diola mwenyewe kaja akamuona Bella, akamkumbuka na kaanza kumkumbusha kila kitu. Kaambia ni wewe? Akaambia ni mimi, na tumeoana na jamaa pia, mimi mjamzito kama unavyoona. Tunasubiria mtoto hapa. Da, Bella kaanza kujisikia vibaya kutaka kuondoka. Jamaa akawa anamshikashika, mbona unaondoka, kuna nini? Bella akasema tuondoke bwana. Akawa ametoka kaenda. Diola kama ampigia mumewe Ronald, akampa umbea. Yaani walicheka sana. Na huu ndio mwisho wa movie hii kali. Usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare.